Karibu tena mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo mwanamume anayehusishwa na kutoweka kwa watu wawili na hatimaye mauaji ya mmoja wa waathiriwa atazuiliwa na polisi usiku kucha akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Wanaume hao wawili wanasemekana kutoweka mwezi Februari huku mwili wa mmoja wa waathiriwa ukipatikana katika hifadhi ya maiti ya City siku chache baadaye.
Dennis Ndubi Mauda alikamatwa katika kaunti ya Busia tarehe 5 mwezi huu kwa madai ya jukumu alilotekeleza kwenye kutoweka kwa Joshua Gichohi Mwangi na mauaji ya Ben Maxwell Mwangi. Mshtakiwa anadaiwa kuwasiliana na wanaume hao wawili kabla ya kutoweka kwao. Mnamo tarehe 20 mwezi Februari, mwili wa Ben ulipatikana katika hifadhi ya maiti ya City na familia yake ilipochunguza ilibaini kwamba mwili wake ulipatikana katika msitu wa Ngube kwenye barabara ya kutoka Kamandura hadi Mai Mahiu. Joshua Gichohi angali hajulikani aliko. Huku upande wa utetezi ukiomba mteja wao aachiliwe huru kwa dhamana, hakimu mkuu wa Milimani Sinkia Ntobiko aliagiza mshtakiwa azuiliwe na kuwasilishwa mahakamani kesho kukiri mashtaka. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.